Taondoka, mshimame kwenye muko niaje waombea. Baba mwenye neema, naona watoto hawa wamejipatia nafasi ya kuja mbele yako ili waende shule, watangulie, walinde na ajali zozote, wapeleke salama, warudishe salama, watakaovuka barabara wasipatwe na aksida. Wale watoto ambao shetani anawatumia ili waweze kuwapiga wengine kwenye shule, anawatumia waingize wengine makompa, makreyo. Roho hii haitakuwa na uwezo juu ya watoto hawa. Roho Mtakatifu walinde, waongoze, watembeze na uwe mkono wa nguvu wa mbinguni juu ya maisha yao. Waende salama, warudi salama, kwa jina la Yesu, amen. Mungu awe pamoja nanyi. Tumesoma maandiko matakatifu katika vitabu viwili. Kitabu ya kwanza tulisoma Yohana, kitabu ya pili tumesoma Marko. Biblia inasema hii katika harusi ya Kana Yesu akafanya muujiza wake wa kwanza. Leo munisaidie, tutatoa nyuma hii ndege ya muisogeshe kidogo, tutatoa nyuma. Ni muujiza wa kwanza ambao Yesu anaufanya. Biblia inasema palikuwa harusi ya mtu mmoja katika Kana ya Galilaya. Alafu wakaalika mama ya Yesu, wakaalika Yesu pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema Yesu alipofika katika harusi hii wakaingia. Alafu inawezekana ilikuwa harusi kubwa sana, sababu harusi ambayo unaweza ingia alafu unaanza kunywa Fanta deja, maana yake ni harusi ambayo iliandaliwa vizuri. Ulikuwa unaingia unaanja kunya, unaingia unaanja kunya. Alafu Yesu naye akaingia pamoja na wanafunzi pamoja na mama yake, wakaangalia katika harusi hii. Biblia inasema ya kwamba pakatokea shida. Tena narejea kwamba siku zote tuna shida, lakini shida ni namna gani unavyo resoudre problem ambayo imeingia mu maisha yako. Nilionyesha mtu ambaye alikuwa na shida jana, siku ya pili nikaonesha mwingine ambaye alikuwa na shida. Leo tena naonesha katika sherehe kubwa pakaonekana shida. Maana yake kusema nini? Katika furaha hakukosaki kukua kichungu. Haleluya. Katika kutarajia kupata mema hakukoseake ka kitu kenye kanaweza ingia na kana perturbe yenye ulikuwa unangolelea kupata. Unajua katikati yetu kuna watu ambao anaweza kupokea siku alipokea na mtoto anagonjwa, zikiisha sante inarudia pia. Harusi kubwa imeandaliwa vizuri, lakini katika maandalizi Biblia inasema mvinyo ikafanya nini? Mvinyo ikamalizika. Swahili yangu ilisema mvinyo ikapunguka. Zingine Swahili zinasema ikamalizika. Alafu Maria akakuja akamwambia Yesu, akasema Yesu, shida ime. Najiuliza, Maria alijuiaka wapi jinsi Yesu iko na uwezo ya kuleta mvinyo? Biblia inasema ni muujiza wangapi? Yesu hayafanyaka yengine muujiza. Namna gani Maria anapata ufunuo ya kujua ya kwamba Yesu ana uwezo ya kugeuza maji kuwa mvinyo? Jirani muulize namna gani Maria alijuaka. Unajua leo umemuona iko nafanya kitu, kisha wakakuuliza utafute mwatatia humu rangi, utaenda kamata mwenye ushakaona na iko natia rangi. Hauwezi kamata mtu mubarabara tu unamuona useme kuya nitilia kunyuma yangu wako rangi. Hapana. Utakamata mtu mwenye uko na ushuhuda naye na mwenye unajua kisi atafanya kile kitu bia. Maria alijuiaka wapi?
Maria amemzaa Yesu, amemkomalisha, lakini hajawahi ona Yesu akifanya muujiza. Kitu ambacho kimemsukuma Maria, kimempatia Maria ujasiri ya kumuonesha kwamba Yesu ana uwezo, ni katika Luka sura yake ya pili. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomaliza siku 8 akapelekwa hekaluni. Simeoni akampokea mikononi mwake, kisha akasema, Baba, unaweza kuruhusu mtumishi wako aende na salama. Ukishuka anasema kwa sababu wokovu, le salut, wokovu ya ulimwengu mzima imeonekana, nuru imeonekana. Maria alikuwa na ile kumbukumbu, alikuwa amejua ya kwamba mtoto ambaye amezaliwa ni wokovu, na maana ya wokovu ni kusema solution kwa problem ambayo imeingia. Wakati problem inaingia katika harusi ya Kana, Maria alijua nina wokovu pamoja nami. Haleluya! Na wewe asubuhi ya leo uko na nini pamoja nawe? Uko na nini? Baba zangu, haleluya. Tuko na nini asubuhi ya leo? Maria akakuja kwenye Yesu akasema, Yesu, wewe ndio wokovu, okoa hii mariage. Maana yake kusema Yesu hakukuyaka okoa roho yako tu, alikiaka okoa na maisha yako yote, na vyote vyenye uko navyo, ukiokoka vyote vinaokolewa pamoja nao. Yesu akamwambia, unakuya na vihudro hudro, wakati yangu haiyaenea. Mi wakati ilikuwa imeenea. Hata kama alijibia wakati haiyaenea, alifanya muujiza. Acha niwaambie waamini, kitu ambacho kinaleta miujiza ya mbinguni kuishi katika maisha yako ni ujuzi ulio nao juu ya Kristo. Votre connaissance. Usipomjua Mungu unaweza kurate muujiza asubuhi ya leo. Usipomuelewa Mungu, usipomuelewa Yesu, unaweza kurate opportunity asubuhi ya leo. Maria angelikuwa hana revelation, connaissance juu ya Yesu, ile mariage ingeliishaka mbaya. Watu wangelitoka kama washakwazika, ambao alituevite na hajui kishi hana za kutuuziako fata. Ukaenda mu mariage kisha chakula na kuishia hapo. So unaweza la... Ingelikuwa skandale kubwa, me kitu ambacho kiliacha hii skandale ina rate, c'est la connaissance de Marie sur son fils. Maria kutambua mtoto wake ni nani. Haleluya. Jambo la pili ambalo liliacha muujiza inafanyika ni kwa sababu huyu mtu ambaye aliandaa harusi alijua kualika une bonne personne, alijua kumuita mtu wa maana. Même si nimeinvite 5000, inaomba nialike Yesu, inaomba nialike Yesu. Uko na majirani, uko na marafiki, uko na jamaa, me una haja pia ya Yesu. Haleluya. Umekuwa na mali, tumekuwa na utajiri, tumekuwa na ndoa na watoto, tuna pia haja ya Yesu. Kuwa na mtoto anakuwa mgonjwa, utakuwa na besoin ya Yesu. Unaweza ingia mu mariage inakuwa na maproblem, utakuwa na besoin ya Yesu. Unaweza kuwa na utajiri, inaweza kuwa na maproblem, utakuwa na besoin ya Yesu. Ambia jirani yako, kila hatua uko na besoin ya Yesu. Mwanadamu katika kila hatua iko na besoin ya kuwa pamoja na Yesu.
Ili mambo yake yaende salama. Imagine angeliachaka Yesu kuba éviter, mariage ingeishaka namna gani? Alijua kuéviter mtu wa maana, akajua aussi kuéviter mtu mwenye iko na connaissance juu ya Yesu. Ukakuwa na rafiki, ukakuwa na jirani, ukakuwa na mchungaji au mzee wa kanisa, ukakuwa na entraîneur au mwimbaji mwenye iko na ujuzi juu ya Kristo, usimwachilie yake. Haleluya. Unajua, mwache niwaonye wadada. Siku mbili nimeonya wazazi, leo mimi naonya wadada. Mnajua mnakatalaka bagarçons wenye biko na Yesu juu ya bagarçons wenye biko na franga. Dada, jambo, nimekupenda, nitakuoa. Uko na nini? Pale umuulize uko na nani, unamuuliza iko na nini? Vijana, haleluya. Vijana, haleluya. Les jeunes garçons, haleluya. Yewenye hamu yao usio wake sura, juu sura inaweza kugeuka. Sura ya mwanamke iko sawa farini. Unaweza ifanya mchapati, unaifanya tena gâteau, unaifanya tena mkate.